وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق تبارك وتعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. سورة البقرة 177. Ni kikao cha pili katika kuifasiri aya hii, na leo biidhni albari tabaraka taala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi tunatarajia kumalizia kipande cha pili kilichosalia kwenye aya hii. Kama ilivyo dhahiri yake, ni aya ambayo imekusanya kheri nyingi, ni aya ambayo imekusanya mambo ambayo mja akiyafanya yanamweka karibu na Mola wake, lakini anayafanya matengamano yake na jamii kuwa ni matengamano mema. Aya imebeba vitu ambavyo vinamuunganisha mja na Mola wake, lakini vile vile imebeba vitu ambavyo vinamuunganisha mja na jamii ambayo inamzunguka. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib, si wema tu kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na upande wa magharibi. Walakinna albirra, lakini wema hasa, man amana billahi wal yawmil akhir, ni kwa yule anayemwamini Allah na siku ya mwisho. Hivyo anaelekea mashariki au magharibi, kama hana imani haisabiki kuwa ametenda wema, lakini anaelekea mashariki kama ameelekezwa na Allah, au magharibi kama ameelekezwa na Allah, akalifanya hilo kwa kumwamini Allah, huyo amefanya wema. Walakinna albirra, lakini wema, man amana billahi wal yawmil akhir, ni kwa yule ambaye atamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Wal malaika, akawaamini vile vile malaika, wal kitabi, na akaamini vitabu, wan nabiyyin, na akaamini manabii. Wa ata almala ala hubbihi, na akatoa mali juu ya kuipenda kwake, akatoa mali pamoja na kuipenda hiyo mali, akatoa mali ambayo anaipenda. Dhawil qurba, akawapa watu wake wa karibu. Waliyatama, lakini vile vile akawasaidia mayatima. Hapa ndipo tulipokomea katika majlisi iliyopita. Lakini mpaka hapa unaona huu mgawanyiko, kuna vitu vinamhusu mja na muumba wake: al-imanu billah wal yawmil akhir wal malaika wal kitabi wan nabiyyin. Anayeamini haya, ina maana ametengeneza alaka nzuri baina yake na muumba wake. Wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama, hii inatengeneza mahusiano yake na jamii ambayo inamzunguka kwa kuwasaidia sehemu katika mali aliyopewa na Allah azza wa jalla hawa watu wake wa karibu, lakini vile vile mayatima. Kipengele ambacho tunaanza nacho leo, walmasakin. Bado tuko katika mtiririko wa yule mwenye mali aisabike kuwa ametenda wema, ni lazima katika wale ambao wanatakiwa kuwasaidia almasakin, maskini. Maskini nani? Almiskinu huwa alladhi la yajidu ma yakfihi fi qutihi wa kiswatihi wa suknahu, Maskini ni yule ambaye anapata lakini hakimtoshelezi, iwe ni katika kula yake au katika mavazi yake au katika makazi yake. Sio kwamba hana kabisa, anacho, lakini anatamani kuvaa nguo fulani, hana uwezo wa kumfikisha kwenye hiyo nguo. Anatamani kula chakula fulani, hana uwezo wa kumfikisha kwenye hicho chakula. Anatamani kuishi nyumba ya aina fulani, hana uwezo wa kumudu nyumba hiyo. Fahadha yu'ta ma yasuddu bihi hajatahu, huyu anapewa kiasi ambacho
Kitamsaidia katika kukidhi haja yake na pale palipobakia. Kwa hiyo maskini ni katika watu ambao wanahitajia msaada, na ahlul ilmi wanatuambia maskini anapotajwa pamoja na fakiri, kila mmoja anakuwa na maana tofauti. Panapotajwa alfaqir pakatajwa almiskin. Alfaqir ni yule ambaye hajiwezi kabisa, hata hiyo robo ya kile ambacho anahitajia hawezi kukipata. Maskini anapata asilimia fulani wanapotajwa pamoja. Innama sadaqatu, mfano innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin, hapa wametajwa mafakiri na maskini. Ina maana katika kukosa, huyu fakiri anakosa zaidi kushinda anavyokosa maskini. Lakini likitajwa neno moja, mfano hapa limetajwa neno almasakin, hapa hajatajwa neno alfuqara. Wanasema linapotajwa moja kama ni almasakin, wanaingia almasakin na wanaingia alfuqara. Sawa sawa. Kwa hiyo kama wametajwa almasakin, wanastahiki kusaidiwa alfuqara min babi aula, na hao mafakiri wamebebwa katika neno almasakin. Yule ambaye ana kidogo anaweza kufanya sehemu katika kile anachokitamani kufanya, kama ana haki ya kusaidiwa, maana yake yule ambaye hana kabisa ni aula zaidi kusaidiwa. Qala wabna sabil, na katika wale ambao wana haki ya kusaidiwa na kuwasaidia ni sehemu katika wema. Wabna sabil, na mwema anatoa mali yake kumsaidia mwananjia. Ibn sabil ni mwananjia, kwa maana huwa almusafir almujtaz alladhi qad faraghat nafaqatuhu, ni yule msafiri ambaye yuko transit, labda mtu ametoka Singida anaelekea Dar es Salaam kupitia Arusha, amefika Arusha masurufu yake yamemalizika na hana namna ya kupata cha kumwezesha kumalizia safari yake. Huyu anaitwa Ibn Sabil, mwananjia. Fayuta ma yusiluhu ila baladihi, kwa hiyo anapewa kiasi ambacho kitamsaidia kufika huko ambako anaelekea. Lakini pia wanachuoni katika kufasiri Ibn Sabil wanasema pia anaingia mtu ambaye anataka kuianza safari na safari yake ni katika mambo ya kheri, anataka kwenda katika jambo la kheri na hana cha kumwezesha katika hiyo safari yake. Kwa hiyo huyu naye pia kumpa sehemu katika mali ni katika kheri, kwa sababu anaingia katika jina hili Ibn Sabil. Fayuta ma yakfihi fi dhahabihi wa iyabi, atapewa kile ambacho kinamtosha katika kwenda kwake na kurudi kwake. Yani tujalie mtu anataka kwenda kusoma, mfano yuko hapa hapa Arusha au mji mwingine wowote, lakini hana nauli ya kumpeleka, hana nauli ya kumrudisha. Wanasema huyu kumsaidia ni sehemu katika wema na anaingia katika neno hili Ibn Sabil. Qala wasailina, na katika wema vile vile ni kutoa mali kuwasaidia wale wanaoomba. Asailu huwa alladhi yata'arradu litalab. Asail ni yule mtu ambaye anaomba, huyu anapewa katika zaka na anapewa katika sadaqa. Lakini anayeomba ili apewe ni lazima awe na hitajio, ni lazima awe na hitajio. Maana yake nini? Ili wewe muombaji uwe na haki ya kuomba, uwe na hitajio, na ili wewe mtoaji umpe anayeomba uone kweli ana hitajio, na wewe mtoaji unajitahidi kadri ya vile ambavyo unaweza kuthibitisha ile haja alionayo. Amekuja mtu anakulilia tatizo fulani, jambo fulani, ukaona kweli huyu ana haki ya kusaidiwa, msaidie.
Lakini anaweza akaja mtu ukaona mazingira kabisa yanakataa kwamba hapa napigwa. Kwa hiyo ukishajiridhisha kwamba hapa napigwa, kufa an hadha, basi mwambie tu atawakkal. Leo siko vizuri, angalia sehemu nyingine. Kwa hiyo hata kama unamtoa, mtoe kidogo kwa lugha nzuri. Na kweli tuko katika zama ambazo wapigaji wamekithiri mno, na wapigaji mara nyingine wanaekti uhalisia kushinda wale ambao wana shida halisi. Miezi miwili mitatu, kuna bwana mmoja alikuja, tumekaa ofisini, anaonekana yani ash'ath aghbar, ukimwangalia kweli msafiri, yani nywele timtimu, mchafu, ana begi, yani begi lenyewe limechoka, alafu ile sura sijawahi kuiona Arusha, ijapokuwa siwajui watu wote. Amekuja ofisini, kaletwa na mtu kutoka sokoni. Jamani, shekha huyu ana shida, hebu msikilizeni. Kweli tukamsikiliza. Hakujitambulisha kama Mtanzania, sijui ametokea Zambia, sijui nchi gani huko. Yeye anaendesha magari makubwa. Kwa hiyo alikuwa anasafiri akaingia Sudani, sijui kusini huko, wakatekwa, lakini wao wakabahatika kukimbia. Kwa hiyo akapita boda hii, anakutajia ni kituo baada ya kituo, na amevikariri. Yaani mpaka kafika Nairobi ananitajia kituo baada ya kituo mpaka Ngaramtoni, Ngaramtoni sijui akaja mataa gani, sijui akaingia wapi. Pasipoti iko wapi? Pasipoti wamenipokonya. Ulikuwa ni dereva wa kampuni gani? Gari tu binafsi ile, haina jina. Hivyo machozi yanamtoka mtu mzima, yani hana yule ni 40 na mwanamume, yani wa umri huo kutokwa na machozi mbele ya bwana mdogo kama mimi. Yani ataka ujasiri ili umpe nafasi aongee mpaka amalize. Yani huna utambie bana, wewe nenda kamalizie huko mbele. Kama unacho chukua hata ya chai, tawakkal. Lakini kwa bahati wakati anatusimulia hili swala, tulikuwa na mtu mmoja pale ofisini akamsikiliza kabla sisi hatujasema, akasema naomba niseme mimi. Akamuuliza, bwana, Ramadhani ya mwaka jana we ulifungia wapi? Juzi juzi tu eh. Ya Ramadhani nilikuwa sehemu nyingine tofauti. Ambia wewe Ramadhani ya mwaka jana siku na siku tulifuturu pamoja pale Quba. Alafu ukanipa CD kama hii unayotupa leo yani. Yule bwana ali sura ilibadilika yani. Na ndivyo anavyokuwa yani, ukishawagusa kwenye kidonda basi hata matusi atakupa. Kama hamtaki kunisaidia basi tu mimi nenda zangu bana, huo msaada wenu basi. Lakini dhahiri alikuwa anataka kutuumiza. Kwa hiyo ashahidi, wapigaji wapo, lakini walio wa kweli kwenye kuomba pia wapo. Na wanasema siku hizi hakuna formula yani. Sababu ikijulikana hii ndio formula ya wakweli, waongo pia wanapitia hiyo hiyo. Kwa hiyo vile ambavyo nafsi yako itapata utulivu kwamba huyu anastahili kusaidiwa, msaidie. Na kama utamsaidia yule ambaye umeona anastahili kusaidiwa, baadaye ikakubainikia kwamba umepigwa, yani ajruka maktub inda Allah. Kama ulitoa kwa ajili ya Allah, ujira wako umeandikwa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna bwana mmoja imekuja katika hadithi, aliwahi kuwa na mali ya zaka, akawa anamtafuta atakayempa. Katembea tembea akakutana na mwanamke akampa, kumbe yule mwanamke mzinifu. Watu ikawa wanasema zaka kapewa mzinifu. Siku ya pili hangaika hangaika akakutana na mtu kampa, kumbe yule mtu tajiri. Watu zaka kapewa tajiri. Mara siku nyingine akakutana na mtu kampa, sijui kafiri, zaka kapewa kafiri. Bwana Mtume akasema huyu kwa yote aliyofanya ujira wake umeandikwa. Sababu lengo lake alikuwa ampe ambaye anahisi kwamba huyu anastahiki. Kwa hiyo kwa kuwa nia yake ilikuwa njema na hakufanya makusudi kukosea, ujira wake umeandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika wale ambao wanaomba na hawana haki ya kupewa ni wale ambao hawana haki pia ya kuomba. Mfano, niliwahi kuzungumza juzi, wale ambao tumezoea wanapitishwa barabarani humu, mtu yuko juu ya kigari anaendeshwa na mtu ambaye ni mzima kabisa, kisimamisha unagongewa dirisha utumbukize kitu kidogo. Hawa hawana haki ya kusaidiwa, sababu huku ni kuendelea kushabikia uombaji ambao hauna sababu. Kama hapa kuna mzima na hapa kuna mgonjwa, huyu mgonjwa akae nyumbani, mzima akafanye kazi ili aje amlishe nani? Ili aje amlishe huyu mgonjwa. Wasailin, wa ata almala ala hubbihi asailin. Lakini wema vile vile ni kutoa mali ambayo unaipenda ukampa yule ambaye anaomba na ukaona ana haki ya kusaidiwa.
Qala wa fi riqabi, lakini vile vile wema ni kutoa mali katika kuwakomboa waliopo matumwani. Wa fi riqabi, na katika wema ni kutoa mali kuwakomboa waliopo matumwani, waliopo kwenye utumwa. Qala wa humul mukatabun alladhina la yajiduna ma yuaddunahu fi kitabatihim. Hapa wanaokusudiwa ni wale watumwa ambao tayari washaingia katika mkataba wa kujikomboa, washaingia kwenye mkataba wa kujikomboa, lakini hawana kiasi cha kulipa ili wajikomboe. Mja huyu au mtumwa huyu anaitwa al-abdul mukatab. Al-abdul mukatab ambaye ameingia mkataba na bwana wake aliyekuwa anammiliki, kwamba bwana, ukitaka kuwa huru milioni 50. Kwa hiyo anampa nafasi ya kufanya kazi kutafuta hizo hela, anajikomboa polepole. Sasa kama unacho cha kuweza kumsaidia mtu wa aina hii ambaye ni mu'min, anapigania uhuru wake, mlipie hicho kiasi ili aendelee kubaki kuwa huru. Taban, utumwa ni jambo ambalo lilikuwepo katika historia na mpaka wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kulikuwa kuna watu wanachukuliwa kama mateka kwenye vita. Hawa ndio ambao wanaitwa watumwa. Sasa inawezekana waliochukuliwa mateka wakawa ni Waislamu. Unajua Muislamu ni mtumwa katika familia fulani na anataka kununua uhuru wake. Kwa hiyo katika milango ya kheri ni kutoa kile ambacho unaweza kutoa katika kumsaidia ili awe huru. Lakini zama ambazo tunaishi ni kama vile hili swala la utumwa halipo, na kama lipo sio katika namna ile iliyokuwepo zama zile. Na Uislamu ni dini ambayo imekuja kupiga vita utumwa, na katika namna za kupiga vita utumwa ni kufanya kumwacha huru mtumwa ni mmoja katika milango ya kheri. Lakini ukiangalia kuna baadhi ya vimadhambi katika kafara zake ni kumwacha huru mtumwa. Mfano, anayefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani na mkewe, kuna penalty tatu. Ya kwanza ni itqu raqabatin mu'mina, kumwacha huru mtumwa ambaye ni mu'min. Kwa hiyo kuna baadhi ya madhambi mtu akifanya anaambiwa kafara yako ni kumwacha huru mtumwa. Lakini mara nyingine hata bila ya dhambi unaambiwa katika kheri ambazo unaweza kuzifanya ni kumwacha huru mtumwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwepo katika jamii, lakini Uislamu ukapitia njia mbalimbali kuondosha swala la utumwa, ikiwemo kumwacha huru mtumwa kwa khiari kama yuko mikononi mwako, lakini vile vile yule ambaye yuko kwenye mikono ya mwingine unaweza ukamlipia ili awe huru. Tuna mfano mzuri wa mama mmoja wa kisahaba ambaye anaitwa Barira. Barira huyu mama alikuwa mtumwa katika kabila fulani, akaingia katika mkataba wa kujinunua na kujikomboa. Akaja kwa Bi Aisha radhiallahu anha akamueleza hilo. Bi Aisha akamwambia hakuna tabu, akatoa kiasi cha pesa akapeleka kule alipokuwa anamilikiwa, akawa yuko huru. Kwa hiyo kumsaidia mtumwa ambaye ameingia katika mkataba wa kujikomboa ni sehemu katika milango ya khairi. Lakini kama tulivyoeleza, hili swala la utumwa hivi sasa ni kama vile limebaki kuwa ni historia, ila ni katika milango ya wema. Qala wa aqama as-salah, lakini mwema vile vile katika sifa zake ni kusimamisha sala, na ili awe mwema akasimamisha sala. Na kusimamisha sala maana yake ni kuitekeleza swala kwa nyakati zake, kwa kujali nguzo zake, masharti yake, kwa namna ambayo anafundisha Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Huku ndio kunaitwa iqamu sala, kusimamisha swala. Qala wa ata zaka, lakini mwema vile vile katika yale anayoyafanya ni kutoa zaka. Kutoa zaka, na zaka inayokusudiwa hapa ni ile zakatul mal ambayo ni zaka ya wajibu kwa yule ambaye atamiliki zile mali zinazotolewa zaka zikakamilisha masharti ya kutolewa zaka. Na wataalamu wa sheria katika kuitambulisha zaka wanasema qadrun wajibun, ni kiwango cha wajib kinachotakiwa kutolewa, fi malin makhsus, kinatolewa kwenye mali maalum, Litaifa makhsusa, wanapewa watu maalum, bishurutin makhsusa, kwa masharti maalum. Ni kiwango maalum, maalum nne hizi Kiwango maalum kinachotolewa kwenye mali maalum, kinachopewa watu maalum kwa masharti maalum. Maana ya haya maneno, si kila mali inatolewa zaka, bali ni mali maalum na lazima ifikie kiwango maalum ambacho kimepangwa shar'an. Na kwa haraka haraka mali ambazo zinatolewa zaka ni adhahabu wal fidda, au vinavyosimama nafasi yake, kwa maana pesa. Pesa zinatolewa zaka, na kiwango cha kutoa zaka ni rubu'ul ushr, ni rubu al-ushr 2.5 au robo ya ushuri, robo ya ushuri. Inaeleweka hii lugha? Robo ya ushuri. Ushuri ni 1 ya 10. Hiyo 1 ya 10 igawe mara 4, robo yake ndio unatoa nini? Unatoa zaka. Kwa yule ambaye ana pesa, hata kama asifanyi kazi, ziko benki tu, ameziweka huko, zimezungukwa na mwaka, anatakiwa azifanyie hisabu alafu atoe hiyo inayoitwa rubu'ul ushur. Na hisabu ndogo, mali ulionayo kama tulivyowahi kueleza, unagawa kwa 40, unachokipata ndio rubu'u al-ushur. Lakini kwa masharti, lazima iwe imefikia kiwango na hicho kiwango kimezungukwa na mwaka. Sawa sawa, kimezungukwa na mwaka. Lakini katika mali zinazotolewa zaka ni urudhu tijara, biashara. Biashara kwa maana una duka lako, labda unauza spare au mfano wake, ina maana hii ni mali ambayo umewekeza. Mwisho wa mwaka unaangalia mali iliyopo dukani ina thamani gani, labda kama una keshi mkononi au benki, unakusanya zile kwa pamoja, unapiga hesabu, kinachotolewa vile vile ni rubu al-ushur. Katika mali zinazotolewa zaka ni bahimatul an'am, wanyama hawa, mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia. Kwenye ngamia wanapofika watano ndio wanaanza kutolewa zaka, anatolewa mbuzi mmoja na hesabu inaenda hivyo mpaka mwisho. Kwenye ng'ombe, ili utoe azaka lazima watimie ng'ombe 30 na unatoa ng'ombe mmoja ambaye ana mwaka mmoja tabii. Kwenye mbuzi lazima wafike mbuzi 40 na kuendelea, na unatoa mbuzi mmoja kwenye idadi hiyo. Lakini vile vile mazao ambayo yanaliwa au ambayo ni chakula, ngano mfano, mahindi, mchele. Na kwenye mazao kuna aina mbili, kuna kilimo kile cha umwagiliaji na kilimo cha mvua. Kilimo cha umwagiliaji unatoa 1 ya 10 ushuri, na kilimo cha mvua unatoa nusu ya ushuri, moja ya au nusu ya 1 ya 10 kama kilimo chako ni cha mvua. Kama kilimo cha mvua ndio unatoa ile ushuri moja hiyo. Kama cha kumwagilia unatoa nusu ya ushuri. Tunaelewana jamani? Kama unamwagilia ina maana kuna gharama unazitumia, kwa hiyo unapunguziwa kidogo, unatoa nisful ushr. Kama unategemea mvua ina maana kuna gharama itakuwa hukuzingia kwenye kumwagilia, kwa hiyo unatoa al-ushur 1 ya 10. Na ili tuelewane vizuri, kuna hesabu watu wanazifanya, sijui zimetoka wapi, kwamba ukiwa na magunia 10 unatoa gunia moja, na watu wanaanzia kwenye 10, maana yake ukiwa na 9 utoi, si ndio? Ukiwa na 8 utoi. Hesabu hazijakaa hivyo. Hisabu aliyoitoa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni khamsatu awsuq. Khamsatu awsuq, laysa fima duna khamsati awsuqin sadaqa. Na wisqu ni aina fulani ya chombo ambacho watu wanawekea mazao, tuseme labda gunia. Hiyo wisqu moja ina saa 60, na saa moja kwa kiasi kidogo labda kilo 2, lakini twende makadirio ya juu, saa moja ina kilo 2 na kilo 2 na nusu. Kilo 2 na nusu mara 60 tunapata kilo ngapi? Hebu calculate haraka haraka jamani. 150 mara 5. Ha? Kwa hiyo kama unamiliki kilo 750 Na kuendelea unatoa zaka. Gunia ngapi hizo? Kwa hiyo kinachoangaliwa ni kile kiwango alichokiweka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kwenye kutoa unarudi kule kule, kama unimwagilia unatoa kiasi hiki, kama hujamwagilia unatoa kiasi hiki. Utakuta mtu ana gunia 15 anatoa ile ile moja tu, labda ana gunia 16 hiyo hiyo gunia moja, ana gunia labda 19 hiyo hiyo gunia moja, mpaka afike 20 ndo anatoa gunia mbili. Hapana, unachotakiwa kuangalia ni huu ujazo, ni hizi kilo. Hiyo 750 takriban ni makadirio ambayo yanaendana, ijapokuwa wengine wanashuka mpaka 600 na kitu, lakini kinachoangaliwa ni nafaka halisi ambayo inaweza kuliwa. Maana kama mahindi kwa kilo hizo ni yale ambayo tayari yameshakokolewa, yale ambayo yameshakokolewa, yameshatolewa kwenye magunzi, hayapo kwenye magunzi, kwa sababu gunzi halihesabiki kuwa ni chakula. Kwa hiyo inawezekana kuna mahindi yako labda bado yako kwenye magunzi, umeyaweka kwenye magunia, alafu ukahesabu haya magunia 10 natoa zaka. Hapana, piga hesabu kwamba nikitoa magunzi yanabaki magunia mangapi. Nafsu shay kwenye mpunga, kwa sababu kwenye mpunga hakuna anayekula pumba. Kwa hiyo kama una gunia 100 hazijakobolewa, ukikoboa zinatoka gunia ngapi? Hicho kinachotoka ndicho ambacho unakipigia hesabu. Kwa hiyo anasema kwenye mazao, kama ni chakula cha kukoboa au kusafisha, hata kama hakijakobolewa au hakijasafishwa, lakini kwenye hesabu zako unapiga hesabu kikiwa kimeshakobolewa au kimesha safishwa. Wa ata zaka, na mwema ni yule ambaye anatoa zaka madamu amemiliki zile mali zinazotakiwa na masharti yamekamilika. Mimi sijawahi kukutana na mtu, nyinyi mtanisaidia, ambaye amefanikiwa kimaisha kupitia zaka. Mna ushahidi hata mmoja kwamba huyo bwana alikuwa hana, lakini sasa hivi mfanyabiashara mkubwa katoboa kupitia zaka? Mimi sijakutana naye katika hii dunia, Tanzania namaanisha. Sijui Waislamu tunakwama wapi, kwa sababu katika malengo ya zaka ni kuwatoa watu katika hali moja kuwapeleka kwenye hali nyingine ya kimaisha. Yaani tuchukulie tu hesabu ndogo Arusha mfano, matajiri wa Kiislamu, chukulia tu hesabu ndogo, wametoa zaka yao kwa mwaka, tujalie tumekusanya kwa wote ambao wanatakiwa watoe zaka kiasi kidogo, labda tuna milioni 500 mfano, lakini naamini kama kuna usimamizi mzuri inayokusanywa ni zaidi ya hiyo, ndivyo ama sivyo? Lakini tujalie hayo makadirio milioni 500. Milioni 500 tukimpa kila mtu milioni 10 akafanya biashara, itakuwa tumewapa watu wangapi? Mwakani hawa hatushughuliki nao tena. Yaani hata kama watafanya biashara watafeli, tunaamini labda watafeli nusu nusu, watafaulu. Ndivyo ama sivyo? Lakini hata asipofaulu mwakani hawezi akaja kwamba jamani, mwaka jana mlinipa na leo mwaka huu nipeni tena. Hatakuwa na sura hiyo, atatafuta namna nyingine. Lakini leo mtu ana mali ya zaka inazunguka mwaka, yaani ashapiga hesabu katoa mali ya zaka, imekaa nyumbani, inakuja kukutana na hesabu ya mwakani. Hii mali inasubiri nini kwako? Hivi wakuwapa hawapo au maana yake nini? Yaani nimepiga hesabu sasa hivi zaka yangu milioni 50 nimeitenga, okay? Hii nitaendelea kubaki nayo mpaka mwakani, napiga hesabu hii haijamalizika. Na vizia mtu ana shida yake bana, 20,000 ndio nimetoa zaka. Huyu ana nini 10,000, chukua kiasi fulani hiki. Huu sio utoaji wa zaka, na zaka hii haitotukomboa. Tunachotakiwa kuelewa, hususan wale ambao wana pesa, mali ikishaitwa zaka manake sio yako. Sawa sawa, kukaa nayo ni dhulma. Kukaa nayo, ushapiga hesabu zako tu, hii milioni 2 ya zaka hii manake sio yako, haraka sana ifikishe kwa wenyewe. Labda hao wenyewe wawe hawapo, lakini kama wapo hakuna haja kuendelea tena kubaki nayo. Kwa hiyo mimi naamini inawezekana asilimia kubwa watu wanatoa zaka, lakini namna ya kutoa labda inawezekana ikawa ndio changamoto. Kwa hiyo malengo tukawa hatuyaoni. Hivi mnajua kuna watu kweli wanatoa zaka, lakini anawapa zaka ni wale wale kila mwaka.
Zaka yake milioni 20. Hiyo zaka itafika kwa watu 200. Yani kaja huyu bana 20,000 hii ya zaka, tawakkal. Yani imagine leo mtu unampa zaka, kesho anakuomba hela ya kula. Kuna faida gani? Si bado umemtia tu njaa. Kwa hiyo kama zaka inatolewa vile ambavyo inatakiwa, wallahi tutatoka hatua kwenda hatua nyingine. Yaani tufanye tu tathmini ya mkoa kwamba mkoa wa Arusha tuna usimamizi mzuri wa zaka. Sema tabu nyingine iliyopo hivi sasa, hao wa kuaminiwa ni kina nani? Sisi wenye hela tunaweza tukatoa hela zetu, ibana 50 yangu hii zaka hiyo hapo. Lakini unaweza ukashangaa aliyopo kwenye hiyo taasisi ya kukusanya zaka ananufaika yeye tu, hao wengine wenye haja wakabaki kuwa wananyanyaswa. Okay, hatuna wa kumwamini, sisi wenyewe tunaumiliki, basi tugawe hizi mali za zaka kwa namna ambayo itakuwa inaonyesha kwamba tuna lengo la kugawa zaka ili ifikie yale malengo ambayo yamekusudiwa kisheria. Wa ata zaka, na akatoa zaka ambayo ni sehemu vile vile katika wema. Na zaka imeitwa zaka liannaha tuzaki almal wa tuzaki sahiba almal, imeitwa zaka min at-tazkiya, kutakasa, kwa sababu inaitakasa mali na inamtakasa mwenye mali. Zaka ni mali chafu ambayo unaitoa kwenye mali yako. Ndio maana Bwana Mtume na familia yake salawatullahi wasalamuhu alayhi ma kanu yakuluna zaka wala sadaqa, walikuwa hawali zaka wala hawali sadaqa. Kwa nini? Zaka na sadaqa ni mali ya ziada. Wayasalunaka madha yunfiqun qul al'af, wanakuuliza ewe Muhammad watoe nini? Waambie toeni kile kilichozidi. Kwa hiyo Bwana Mtume hajakosa maana hivyo mpaka ale mali ya ziada, lakini mali hii ni chafu, ndio maana kwake ilikuwa ni haram. Zawadi anakula, sababu zawadi ni kitu safi, lakini zaka, sadaqa hakuwa anakula. Siku moja niliwahi kuyasema haya, kuna mtu akauliza, nyinyi wasomi, wanachuoni, walinganiaji, mnasema nyinyi ni warathatul anbiya na nabii alikuwa hali zaka, mbona nyinyi mwana zaka? Jibu si mnalo. Wa ata zaka, na akatoa zaka, ni sehemu katika wema. Walmufuna biahdihim idha ahadu, lakini wema katika sifa zao ni wale ambao yufuna biluhudi, wanatekeleza ahadi zao pale wanapoahidi. Walmufuna biahdihim, na wema ni wale ambao wanatekeleza ahadi zao pale wanapoahidi. Ukiangalia haya mambo yaliyotajwa kuwa ni sehemu katika wema, ni kama vile Allah anaendelea kuwafedhehesha na kuwaumbua Mayahudi na Manasara na washirikina. Wao walikuwa wameng'ang'ania tu, mtume alikuwa ameelekea huku, sasa hivi anaelekea huku, huyu mtume kigeugeu, huyu mtume hajiamini, huyu mtume sio wa kweli. Kwa hiyo Allah akawatajia mambo ambayo ili mtu ahesabike kuwa ni mwema anatakiwa ayafanye ni haya, na wao hawana haya yote haya, kutoa mali, sijui kumsaidia huyu, kumsaidia yule, kufanya hivi, kufanya vile, wao hawana. Kwa hiyo kuyafanya haya ndiyo wema. Wema hauishii tu kuelekea mashariki au kuelekea magharibi. Walmufuna biahdihim idha ahadu, na wema ni wale ambao wanatekeleza ahadi zao pale wanapoahidi. Na kutekeleza ahadi ni sifa katika sifa za waumini. Ya ayyuhalladhina amanu awfu biluqudi, enyi mlioamini zitekelezeni ahadi na mikataba mlioingia na watu. Alladhina yufuna biahdi llahi wala yanquduna almithaq, waja wema ni wale ambao wanatekeleza ahadi za Allah wala hawavunji mikataba. Wa awfu biahdi llahi idha ahadtum, tekelezeni ahadi ya Allah pale mnapoahidi. Kwa hiyo kutekeleza ahadi ni sifa katika sifa za mu'min, na kwenda kinyume na ahadi ni sifa katika sifa za wanafiki. Qala alayhi salatu wassalam, ayatul munafiqi thalathun, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha atumina khan. Mnafiki alama zake ni tatu: annifaqul amali, unafiki wa kivitendo. Mnafiki anapozungumza anadanganya, anapoahidi hatekelezi, anapoaminiwa hufanya khiana. Muttafaqun alayhi.
Walmufuna biahdihim idha ahadu, na wema ni wale ambao hutekeleza na kutimiza ahadi zao pale wanapoahidi. Mu'min, lizingatie hili, lizingatie hili. Ahadi unayomwahidi Allah ambayo inaitwa nadhiri, unatakiwa uitekeleze. Lakini kabla ya hili, sote tumechukua ahadi mbele ya Allah azza wa jalla kabla hata kuja duniani. Wa idha akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Tulichukua ahadi kwamba tutamtii Allah azza wa jalla. Allah alitutoa kwenye mgongo wa baba yetu Adam, akatuuliza hilo swali, tukamwambia tutakutii. Kwa hiyo ahadi hiyo tunayo, tunatakiwa tuwe watiifu. Lakini zile ahadi ulizomwekea Allah katika maisha yako haya ya dunia, kwamba ya Allah, nikipata kitu fulani nitafanya khairi fulani, ndio hii tumesema inaitwa nini? Nadhiri. Ni sehemu katika ahadi. Basi lile ulilolidhamiria linapokamilika, tekeleza ile nadhiri yako, kwamba nikipata jambo fulani nitafunga siku tatu. Kweli unatakiwa ufunge. Wa aufu biahdi llahi idha ahadtum. Lakini pia ahadi unazowekeana wewe na wanadamu wenzako, unimwahidi labda mkeo, tekeleza hiyo ahadi. Unimwahidi mtoto wako kwamba ukifanya vizuri katika mtihani nitakupeleka tua sehemu fulani, anifanya vizuri mpeleke. Ahadi unazoahidiana na wenzako katika biashara zako, kuwa mkweli. Na inapotokea umekwenda kinyume na ahadi, sio kwa makusudio, basi usiwe mzito katika kutoa udhur. Lakini hasa sifa ya mu'min haendi kinyume na ahadi ambayo ameiahidi, na hivi ndivyo ambavyo mu'min anatakiwa awe. Waswabirina fil ba'sa'i, na wema vile vile katika sifa zao ni wale ambao wanakuwa na subra katika hali ya dhiki. Fil ba'sa'i fi hali alfaqri. Wema, waja wema, watenda wema ni wale ambao wanasubiri fil ba'sa'i, wakati wa ukata. Qala al-Imam Sa'di, al-Imam Sa'di anasema al-faqiru yahtaju ila sabri min wujuhin kathira. Fakiri, maskini, mtu ambaye hana, anahitajia sana kuwa mvumilivu kwa namna nyingi. Likaunihi yahsulu lahu min al-alami al-qalbiyya wal-badaniyya al-mustamirra ma la yahsulu lighairi. Kwa nini? Sababu maskini na mtu ambaye hana anapata maumivu katika moyo wake na kiwiliwili chake, maumivu ambayo yanaendelea. Maumivu haya hayamsibu yule ambaye hana ukata au hana ufakiri. Kisha akaendelea kutoa mifano, anasema fa idha tana'ama al-aghniya bima la yaqdiru alayhi ta'allam. Maskini akiona matajiri wanaishi maisha mazuri na yeye anatamani lakini hawezi, moyo wake unaumia. Alas kadhalik. Wa in jaa au jaat iyaluhu ta'allam. Ubinadamu akipata njaa au familia yake ikamatwa na njaa anapata uchungu. Wa innaka la ta'aman ghaira muwafiqin lihawahu ta'allam. Akila chakula ambacho hakipendi atafanyaje? Ndo basi tu, pia anapata tabu. Akikosa mavazi anapata tabu. Akiangalia maisha ya watu wengine na kile anachokifikiria yeye, alafu anaona kama vile kigumu kukifikia, anapata tabu. Akipigwa na baridi, hana blanket la kujifunika, hana koti la kuvaa, anapata dhiki. Kwa hiyo kwa haya yote ambayo anayapitia maskini au fakiri, Allah akamwamrisha awe na subra, na kama subra yake itakuwa kwa ajili ya Allah azza wa jalla, basi huyu anahesabika anachokifanya ni sehemu katika wema. Na ndivyo muumini anavyotakiwa kuwa. Akiwa na hali ngumu anavumilia, akiwa na hali nyepesi anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wanachuoni wamekhtalifiana kwamba nani bora kati ya fakiri na tajiri. Dalili zinaonyesha kwamba mafakiri waliokuwa wacha Mungu hawatakuwa na hisabu nzito siku ya Kiyama, sawa sawa. Lakini kutafuta bora, wanasema kila mmoja inawezekana akawa bora kwa mujibu atakavyoipokea hali yake. Tajiri kama ana shukrani ni bora, na maskini kama ana uvumilivu pia ni bora. Lakini ikiwa kinyume, inawezekana huyu fakiri na huyu tajiri, huyu tajiri akawa bora zaidi mbele ya Allah kuliko fakiri, sababu tajiri amepewa na amekuwa na shukrani, Fakiri ametahiniwa, amekosa nini? Amekosa subra. Lakini katika uhalisia, Allah akikupa utajiri akujalie uwe na shukrani, kwa sababu katika sehemu ambayo ni mtihani ni kufunguliwa maisha mpaka ukawa unamiliki haki za wengine, wa anta la tash'ur, ile hali hutambui. Allah aliyempa mali kamfanya kuwa ni daraja, riziki ipitie kwake ifike kwa watu wengine. Kwa hiyo ashahid ni kwamba hali yoyote ambayo Muislamu utakuwa nayo, ukiwa na hali ya ukata, alaika bisabr, na wala usiwaonee choyo wengine, sababu kila mmoja amepewa mtihani wake. Allah amekupa mtihani wako wa umaskini, vumilia. Kuna mwingine kapewa utajiri, humo humo ndani ya utajiri kuna mtihani wake, na yeye pia anatakiwa aupokee huo mtihani kwa kujua kwamba huu ni mtihani. Lakini hapa Allah ametaja wasabirina fil ba'sa'i, kwa sababu kwa jicho la kawaida ukiangalia tajiri na fakiri, nani ana mtihani? Fakiri ndo anaonekana na mtihani, japokuwa wote wana mtihani. Na huyu fakiri anapitia hali ngumu sana. Ndio maana Allah hapa akamtaja kwamba ukiwa na ukata, ili uwe mwema, unatakiwa kuwa na subra na kuwa mvumilivu. Wasabirina fil ba'sa'i, na wema ni wale ambao wanakuwa wavumilivu pale wanaposibiwa na hali ya ukata. Wadharai, na wanavumilia vile vile katika hali ya maradhi na magonjwa. Ad-dharra'u al-marad wal-asqam, wa khususan ma'a tatawuli zaman. Hasa hasa ad-dharra ni maradhi au magonjwa ambayo yatamsibu mtu alafu yakakawia muda mrefu, sababu nafsi inadhofika, mwili unaumia, unapitia katika tabu. Hiki ni kipindi ambacho unahitajia sana subra. Kwa yule ambaye atatahiniwa na maradhi akavumilia, anachokifanya kinahesabika kuwa nini? Ni wema. Maradhi ni mtihani, lakini mtihani wowote ambao mja atapewa anaweza kugeuza akaufanya kuwa ni fursa. Fursa kwa maana gani? Akajikurubisha kwa Allah kupitia maradhi hayo, ikawa ni sababu ya kusamehewa madhambi yake, na anajikurubisha kwa Allah kwa kuvumilia na kuridhia kwamba hii ndiyo kadari ya Allah Azza wa Jalla, na asionyeshe kwamba amechukia kadari hiyo. Alimamu Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala, kuna kipindi alikuwa anaumwa, akatembelewa, akasikika ananungunika, ule mnunguniko wa mgonjwa kwamba analia maumivu. Mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, hivi unalia kuonyesha kwamba hujaridhia na hichi ambacho Allah amekutahini nacho. Kuanzia siku hiyo ilikuwa hata ile kulialia kwamba naumwa hapa naumwa pale aliacha, kuonyesha kwamba hili nimeandikiwa na Allah na nimeridhia qadari ya Allah azza wa jalla. Tuna mifano ya wema waliotangulia kuanzia manabii ambao Allah aliwapa mitihani ya maradhi, lakini wakavumilia, ikawa ni sababu ya Allah kuwainua daraja zao zaidi na zaidi. Kwa hiyo na wewe muumini ukisibiwa na maradhi, ndio kipindi kizuri hicho cha kuonyesha ukweli wa imani yako, kuvumilia. Lakini haina maana kwamba ukiambiwa uvumilie usiache kufanya matibabu. Fanya matibabu, endelea kumtegemea Allah azza wa jalla, lakini amini kwamba hii ndiyo qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wama akhta'aka lam yakun liyusibak. Wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra'i, na wema ni wale ambao wanavumilia katika hali ya ufakiri na hali ya maradhi na magonjwa. Wa hina albas, na wanavumilia wakati wa vita. Albasu huna bimaana alqital, na neno albas ndani ya Qur'an limekuja kwa maana kadhaa. Miongoni mwa maana zake neno albas ndani ya Qur'an ni aladhab. Mfano wa matumizi ya neno albas kwa maana ya adhabu, faman yansuruna min ba'si llahi in ja'ana qala fir'aunu ma urikum illa ma ara. Faman yansuruna min ba'si llahi ay min adhabi llah, nani atakayetunusuru na adhabu ya Allah itakapotujia. Lakini neno albas ndani ya Qur'an linatumika kwa maana ya ufakiri pia na hali ngumu. Massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu. Na neno albas linatumika kwa maana ya alqital walma'raka, vita. Wala ya'tuna alba'sa illa qalila, Hiyo katika maana hii au katika aya hii, wa hina albas, albas huna bimaana alqital. Wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i, na wema ni wale ambao wanavumilia wanaposibiwa na ufakiri, maradhi na magonjwa. Wa hina albas, lakini pia wanavumilia wakati wa vita wanapokutana na maadui. Katika mambo ambayo yanahesabiwa kwamba ni min kabairi dhunub, katika madhambi makubwa, atawalli yaum az-zahaf, ni kuingia mitini siku ya vita. Waman yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin au mutahayyizan ila fi'a faqad ba'a bighadabin min Allah. Atakayeingia mitini siku ya vita, watu wako katika uwanja wa vita wanaitetea dini ya Allah, yeye akaupa mgongo uwanja akawa anakimbia, huyu atakuwa amekosea. Illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan ila fi'a, isipokuwa yule ambaye atafanya hivyo kwa hila za kivita, kumrubuni adui kama vile anakimbia, kumbe anamlia timing. Au mutahayizan ila fi'a, au anafanya hivyo kujiunga na kundi fulani la jeshi ambalo ni kundi lao, huyu atakuwa kwa kufanya hivyo hajakosea. Kwa hiyo kuvumilia katika uwanja wa vita ni katika wema mkubwa mno. Na vita ile ya kizamani ilikuwa ni vita ya uso uso kwa uso, mnaonana hivi, tofauti na vita hivi sasa, mtu yuko ofisini anakupiga vita. Na tunaishi katika zama ambazo asilimia kubwa wasiokuwa Waislamu hawawekezi katika vita za silaha, wanawekeza katika vita za fikra na vita za akili. Mfalme wa tisa wa Ufaransa Louis, baada ya kukamatwa mateka Ufaransa Misri, kwa sababu huyu aliongoza vita vingi vya msalaba vya kutetea Ukristo, mara ya mwisho alikamatwa na jeshi la Waislamu nchini Misri. Wakati yuko magereza, baadaye alikuja kutolewa kwa fidia kubwa. Wakati yuko magereza, ikamjia idea kwamba tumepigana vita na Waislamu muda mrefu sana na hatujawahi kuwashinda uwanjani, hata mara tunazowashinda ni chache mno. Kwa hiyo hebu tuangalie njia mbadala. Yeye akafikiria akasema, hapana, ili Waislamu tuwapate vizuri, tuwapige vita kwenye akili zao. Tusimtoe Muislamu kwenye Uislamu, lakini abaki ni Muislamu ambaye hajitambui, wanasema Muislamu darandara, mlenda. Kwa hiyo baada ya kuachwa huru kwa fidia hiyo aliyoitoa, huu mchakato ukaanza. Na kwenye huu mchakato wamefanikiwa asilimia kama sio 100 basi ni 99. Vita ya silaha sasa hivi ni katika nchi chache mno, lakini vita ya fikra, vita baridi vinaitwa vita vya akili, dunia nzima, na Waislamu wametekwa na wametekeka. Sheikh mmoja alikuwa anaongea majuzijuzi yaliyofanyika haya yaliyofanyika na huyu kiongozi wa Ufaransa. Nchi nyingi zikaazimia kwamba tunakataa kuzinunua bidhaa za Ufaransa, tuwatie adabu kuonyesha kwamba sisi tunampenda Mtume na tumekereka kitendo cha wao kumvunjia heshima Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Jambo zuri, lakini ni sehemu ndogo sana katika kumtetea Mtume. Kumtetea kweli Mtume ni kuishi maisha ambayo Mtume kataka tuishi. Kuna mchezaji mmoja wa mpira nafikiri katika hizi pirika pirika, na yeye akasema anajitoa kwenye timu ya Ufaransa. Nafikiri kuna vitu kama hivyo, mashabiki wa mpira wanajua hizi habari. Na Waislamu walihamasika, mashallah, wewe ndio mwanamume bana, mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini sijui, nasikia historia huyu bwana mwanzo alikuwa anaonekana katika picha zake amepiga, amevaa hereni, si ndio? Ni Muislamu, amenyoa viduku, Muislamu, na inawezekana sijui kuna matatu hayo, Muislamu.
Haya yote tumeiga kutoka kwa nani? Hawa hawa ambao leo tunakataa kununua bidhaa zao. Kwa hiyo kabla ya kukataa kununua bidhaa ilikuwa ni aula zaidi tuwakatae katika yale ambayo yanakwenda kinyume na maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Vijana wanavaa milegezo imetoka huko. Sasa leo ajabu umkute kijana eti sinunui bidhaa ya Ufaransa alafu haswali. Sinunui bidhaa ya Ufaransa, hajamuunga mtume mkono kwenye lolote, haijui hata sunna moja ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Unachotetea nini? Wa min lataifu ma yudhkar huna, katika vichekesho vinavyotajwa kwenye hili la kuzigomea bidhaa za Ufaransa, wanasema mkoa mmoja nchini Sudan, nafikiri Dungula, walipitisha hilo azimio kwamba sisi hatutonunua bidhaa za Ufaransa. Wakaangalia kwenye mkoa wao hawajapata hata bidhaa moja ya Ufaransa. Wakakutana na mwalimu mmoja tu kasomea Ufaransa, wakaamua kumkataa huyo mwalimu kwamba hapa hatuna bidhaa, lakini tuna mtu kasomea Ufaransa, kwa sababu huyu kasomea Ufaransa, kuanzia leo tunamtenga. Wasabirina fil basai wadh-dharrai wa hina albas. Kwa hiyo subra inahitajika wakati wa mapambano, na Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an anawahimiza waumini wawe na subra kwenye uwanja wa vita. Anawaambia in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, tofauti wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Mkipambana, mkijeruhiwa, kama mnapata maumivu, makafiri pia wanaumia. Kwa hiyo vumilieni, kwa sababu tofauti yenu na wao, watarjuna min Allahi ma la yarjun, kuna vitu mnavitarajia kutoka kwa Allah, wao hawatarajii hivyo. Wao wanaitetea tu dunia yao, lakini nyinyi mnaamini mkifa mmekufa mashahidi na mtakwenda kupata jazaa adhim mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo inawezekana vita vya silaha sisi hatujaviingia, lakini tuna hii vita baridi ambayo ni mbaya zaidi kuliko vita ya silaha. Wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's, kusubiri wakati wa vita kwa zama hizi ni kusubiri katika kuzienzi sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ni kusubiri katika kung'ang'ania Uislamu, kwa sababu unapigwa vita hata bila ya silaha. Muislamu anatakiwa atoke kwenye Uislamu wake, aishi ni Muislamu ambaye hajielewi. Leo kuna Waislamu wanaishi na wanawake wa Kristo na wenyewe wanahesabu kuwa ni ndoa, sio kwa fatwa kwamba inafaa kuwaoa ahlul kitabi, kwamba sisi ni watu wa moja, sisi nchi moja, kuoana kuna ubaya gani? Lakini kitakachozaliwa hapa kitakuwa na dini gani? Hamna, mtagawana watoto. Kama mna wanne, wawili waende kwa mama, wawili waje kwa baba, na hata hawa watakaokuja kwa baba pia watakuwa wa mama. Wapo wanawake wana majina mazuri ya Kiislamu, wameolewa wenyewe wanavyosema, ijapokuwa hizi si ndoa, wanasema wameolewa na wanaume ambao si Waislamu. Kuna nini? Kwani kuna ubaya gani? Mtu nimesoma naye pamoja, namjua, hana tabia nzuri, maskini kwao na wajua, tumeamua kuoana wenyewe. Hapa hamna ndoa, nyinyi mnaishi tu. Sasa hizi ni zama ambazo Muislamu anatakiwa aung'ang'anie Uislamu wake, na hii ni sehemu katika subra wakati wa vita. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alilibashiri hili kwamba zitakuja zama alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala aljamri, aliyekamata dini yake tabu anazozipata ni sawa na mtu aliyekamata kaa la moto mkononi kwake. Wallahi, Muislamu ambaye anajitambua anatisha sana kwa wale ambao si Waislamu kuliko inavyotisha silaha. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, nyinyi mnatisha sana kwenye vifua vyao kuliko Allah. Anaitisha ni yule Muislamu anayejitambua, sio topetope. Na kuna watu walishaamua kwamba sisi hawa watu tunaishi nao, wakitualika birthday tunaenda, wakitualika sijui kitu gani tunaenda, sherehe hii tunaenda, wenzetu hawa. Sasa Muislamu wa sampuli hii huyu anaonekana kama mate tu, topetope kwa wale ambao si Waislamu. Lakini Muislamu anayejitambua, huyu Muislamu anatisha sana kwenye vifua vya wasiokuwa Waislamu kuliko inavyotisha silaha. Ndio maana wanataka wamtengeneze Muislamu ambaye atakuwa lipolipo tu kama dude fulani hivi, halijielewi, likisukumwa hivi linaenda, likirudishwa hivi Linakuja. Tusiwe Waislamu wa sampuli hiyo. Tuinusuru sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tuung'ang'anie Uislamu, na hii ndio nusra yetu na ndiyo thabati yetu katika jihad. Kama tunashindwa katika hili, vikija hivyo vita vyenyewe, jamani, kweli tutaweza? Huu Uislamu ambao tuna uhuru nao kwamba mimi nitaswali swala tano, mimi nitavaa mavazi ambayo atakayeniona anajua kwamba huyu nani, ni Muislamu. Pia tunashindwa. Leo unakutana na Muislamu, yani kama humjui basi ndio inawezekana hata dini yake pia usijue. Unakutana na mtu unapata tabu, unamwangalia yani mpaka unakaza jicho hapa, anata kile kialama cha kusujudu, angalau umwambie asalamu alaikum. Maana ukiangalia hapa mzuzu unafinika mdomo, hii hapa juu hii sharubu inafinika mdomo, hapa chini pakavu. Ukiangalia sura ndo haijulikani hii inatawadha au inatayammam. Ukiangalia mavazi yaliyovaa dhulumatun ba'daha fawqa ba'd. Sasa wewe Muislamu utajulikana kwa lipi kwamba wewe ni Muislamu? Tunaweza tukasema sio lazima watu wote wavae kanzu, sawa sawa, lakini vazi unalolivaa lazima liashirie kwamba wewe ni Muislamu. Vaa hata suti, lakini iwe ni suti ambaye atakayekuona anajua huyu ni Muislamu. Lakini leo Muislamu kwa maksudi anapoteza kabisa ID yake, yani hajulikani ni mtu wa sampuli gani. Ukimuuliza kulikoni bana, mazingira utayaacha, utaondoka, utakwenda mbele ya safari, sijui utajitetea kwa lipi. Tena watu wana uhuru wao jamani, sisi tuna uhuru wa kuvaa sisi, hakuna anayetuuliza. Hatujawekewa ugumu kwamba jamani, Tanzania kuvaa kanzu marufuku, hatujafikia hatua hiyo. Kwa hiyo una uhuru wako wa mavazi kwa mujibu wa dini yako, vaa. Kwa nini unajipeleka kwa watu ambao wala hawana mpango na wewe, na wala wewe hutakiwi kuwa na mpango nao? Hebu Muislamu jifakhiri kwa Uislamu wako. Na kujifakhiri sio kwa maneno, ni kuonyesha kwa vitendo kwamba mimi ni Muislamu na najigamba kwa Uislamu wangu. Wasabirina fil basai wadh-dharrai wa hina albas, na wema ni wale ambao wanavumilia katika hali ya ukata, maradhi, lakini vile vile katika uwanja wa vita. Qala ulaika alladhina sadaqu ay haulai alladhina ittasafu bihadhihi sifat, hawa waliosifika na sifa hizi, kuanzia kumwamini Allah mpaka kuwa na subra katika hivi vitu vya mwisho mwisho tulivyovitaja. Ulaika alladhina sadaqu, ay haulai alladhina ittasafu bihadhihi sifat, hawa waliosifika na sifa hizi, humu alladhina sadaqu fi imanihim, ndio wa kweli katika imani zao. Liannahum haqqaqu al-iman al-qalbi bil aqwali wal af'ali, kwa sababu wamehakikisha imani waliokuwa nayo katika nyoyo zao kwa kauli zao na kwa matendo yao. Kauli zao zilikuwa nzuri na matendo yao vile vile yalikuwa mazuri. Ulaika alladhina sadaqu fi imanihim, hawa ndio wa kweli katika imani yao. Wa ulaika humul muttaqun, na hawa waliosifika na sifa hizi ndio wacha Mungu. Anasema al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, tadammanat hadhihi al-ayatu al-karima 16 qa'ida min ummahati al-ahkam. Aya hii tukufu imebeba misingi 16 ambayo ni misingi mama katika hukumu na masala ya dini. Akataja kipengele baada ya kingine kuanzia al-imanu billahi wa bi asma'ihi, kumwamini Allah na kuiamini majina yake, mpaka mwisho akataja walwafa'u bil'uhudi was-sabri fi shadaidi. Katika misingi ni kutekeleza ahadi na kusubiri wakati wa shida. Akayataja haya yaliyotajwa katika aya, lakini akayagawa kwenye vipengele 16. Kisha akasema wa kullu qa'idatin min hadhihi alqawaid tahtaju ila kitab, na kila msingi katika hii misingi 16 tukianza kuizungumzia panahitajika kila msingi tuuandikie kitabu kinachojitegemea. Lakini Allah kayakusanya haya kwenye aya moja, mambo ambayo ni muhimu, mambo ambayo ni makubwa. Al-Imam Ibn Ashur anampa hongera Al-Imam Al-Qurtubi, anasema hongera kwa huu utafiti alladhi ya'jizu anhu kullu khatibin Wa hakimin, utafiti ambao katika hali tu ya kawaida basi wanaoweza kutafiti utafiti wa aina hii ni wachache mno. Kisha naye akatia kibwagizo akasema, waqad jama'at hadhihi alkhisal jimaa alfadail alfardiyya والاجتماعية الناشئ عنها صلاح أفراد المجتمع من أصول العقيدة وصالحات الأعمال. Anasema aya hii imekusanya mambo bora kwa mtu mmoja mmoja, lakini vile vile katika jamii, mambo ambayo kama yatatekelezwa basi jamii inayotekeleza mambo haya itaishi kuwa ni jamii salama, kuanzia misingi ya itikadi, lakini kufikia kwenye matendo mema. Kisha naye vile vile akataja kwamba haya 1 2 3 yanahusiana na itikadi, na hili na hili linahusiana na mambo ya kimiamala ya kijamii. Hizi ni baadhi ya sifa ambazo Allah Azza wa Jalla amezitaja ndani ya aya hii. Atakayejipamba na sifa hizi, huyo anahesabika kuwa ni mwema katika wema. Kikubwa tunachojifunza katika aya hii, ukweli wa vitu hauendi kwa madai kwamba mimi mcha Mungu, mimi mwema, mimi kadha, bali uhalisia wa kila jambo ni kwa mujibu wa utekelezaji wa yule ambaye anajinasibisha na jambo hilo. Na kikubwa tunachohimizwa hapa Waislamu, tusiwe watu wa kusema sema sana, tuwe watu wa kufanya. Na tunatambua kwamba matendo yana athari zaidi kuliko maneno. Wenyewe wanasema word speaks louder au action speaks louder than word. Lisanu almaqal au lisanu alhal aqwa min lisani almaqal. Kile unachokifanya kina nguvu zaidi katika kufikisha ujumbe kuliko kile ambacho unakisema. Kwa hiyo Mayahudi na Manasara na mushrikun walikuwa ni watu wa kuongea ongea sana, Muhammad kafanya hivi, Muhammad kafanya vile. Allah akawaambia khairi haipo huko, lakini khairi ipo katika kufanya 1 2 3 4 5. Maana yake haya yaliyoelezwa ndiyo aliyokuwa anayafanya Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi pamoja na masahaba zake. Allah akampa heko, lakini akawakata miguu hawa Mayahudi na Manasara na washirikina ambao ilikuwa nguvu yao kubwa wanaipeleka kwenye kumshambulia na kumsema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, lakini ukija katika uhalisia wa matendo yao ni sifrul yadain. Hiki tunajifunza kama waumini wa kawaida, lakini pia kuna funzo jingine ambalo tunajifunza hapa, mashehe na walimu na walinganiaji. Usiwe msemaji sana, kuwa mfanyaji sana, na jamii itashuhudia. Na siku zote anayetaka kufanikiwa iwe katika da'wa au katika ufundishaji, ajishughulishe na hicho ambacho kinaitwa da'wa au kinachoitwa ufundishaji. Watu watakupiga vita, lakini mwisho wa siku itafika wakati watakuelewa. Nyinyi ni mashahidi, wana sunna walipoanza kuitangaza sunna walipigwa vita sana, lakini katika vitu vilivyowasaidia ni kuwekeza katika kufundisha. Imepita miaka kadhaa, watu wanaona tofauti. Watoto wanaosoma kwa wanasunna na hawa wanaosoma huku wameachana kabisa. Unakuta huku mtoto ana miaka 15, juzuu ile ile anayosoma, anachokisoma hakijulikani, lakini huku mtoto ana mwaka mmoja tu tayari ameshaanza kung'amua. Kwa hiyo hii ikasaidia wanasunna wakakubalika katika jamii. Mimi mwenyewe ni shahidi, ijapokuwa sio wa zamani, lakini kijijini kwetu wakati sunna inaanza kuingia watu walisema vibaya sana, lakini alhamdulillah wale walimu wetu waliwekeza kwenye kufundisha. Ndani ya mwaka mmoja watu wakawa wanawatoa watoto wao kwenye vyuo vya vichochoroni huko, wanawaleta kwenye hicho chuo cha mawahabi. Kwa nini? Kwa sababu waliona kweli hawa kuna kitu wanafanya. Nyinyi mtakuwa mna kumbukumbu nzuri. Mwangalieni dai ya yoyote ambaye ameingia katika uwanja wa da'wa lake likawa ni kuwasema wenzake, kweli utapata wafuasi, manake watu wanapenda maneno ya matusi.
Yaani watu wanampenda yule ambaye haogopi kumsema mwingine, kumkashifu mwingine, fulani mwizi, alikuwa mwenyekiti wa msikiti pale akaiba milioni 100. Sema, sema, tuko pamoja nawe, sema. Lakini utasema si ataisha. Yaani mwenye kashfa zake huwa ana mwisho. Mimi kweli nimeiba, nimefanya hivi, lakini nimefanya 20, 30. Ukishataja yote wasema nini baada hapo? Ukirudia utaonekana huna jipya. Kwa hiyo watu watakuacha baada ya hapo uhangaike na maisha yako. Lakini kama wewe utawekeza kwenye kufundisha, vitabu haviishi. Utamaliza hiki, utakuja hiki, utamaliza kile, utaingia kingine. Kwa hiyo hata ukija katika ulimwengu wa da'wa, walioingia kwenye da'wa katika kuwasema wengine wanapotea haraka haraka. Lakini aliyeingia kwenye da'wa kwa lengo la da'wa ndiye ambaye Allah Azza wa Jalla anampa kabuli. Tuhitimishe na baadhi ya faida ambazo zimebebwa na aya hii. Fil ayati fawaid, katika aya hii kuna faida nyingi. Miongoni mwa hizo, anna albirra haqiqa huwa al-imanu billah wa ma dhakarahu ta'ala fi hadhihi al-aya. Wema kweli ni kumwamini Allah Azza wa Jalla na kuyafanya haya ambayo Allah Azza wa Jalla ameyataja katika aya hii kuwa ni wema. Kwa hiyo haya yaliyotajwa na Allah Azza wa Jalla ndiyo wema. ومن الفوائد أيضا أن الإيمان باليوم الآخر من أكبر الحوافز على الإيمان بالله، ولذلك دائما يقرن الله بينه وبين الإيمان به. Kuiamini siku ya mwisho ni katika vishawishi vikubwa vya kumwamini Allah Azza wa Jalla na kutenda matendo mema. Ndio maana mara nyingi panapotajwa al-imanu billah panatajwa al-imanu bil yawmi al-akhir. Katika siri, angalia katika aya hii, walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, si ndio? Kwa nini hivi viwili vinatajwa tajwa sana hata kwenye hadithi? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir kadha wa kadha. Kwa nini? Sababu ili uweze kufanya kheri ni lazima uwe unaamini kwamba kuna siku ya mwisho utakuja kulipwa kwa hizo kheri ulizozifanya. Kweli unamwamini Allah yupo, unatakiwa ufanye yale ambayo Allah amekuelekeza, lakini cha kukuchajiisha zaidi uamini kwamba kuna siku haya unayoyafanya utakuja kupewa malipo yake, hayatopotea patupu. Ndio maana hivi viwili huwa mara nyingi vinatajwa pamoja. Man kana yu'minu billahi, afanye kheri, wal yawmil akhir, kwa kuwa atakutana na jazaa hiyo siku ya mwisho. Na ndiyo kitu kilichotokea katika aya hii, walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Vile vile katika fawaidul aya, wujubul iman birrusul jami'ihim wa annahum ballaghu al-amana wa nasahu al-umma, wajibu wa kuamini mitume wote na kuamini kwamba ujumbe waliopewa wameufikisha na umma wame unasihi. Wa min alfawaidi anna i'ta alqarid min as-sadaqa wa ghayriha afdal wa aula, kumpa sadaka mtu wako wa karibu ni bora na ni aula zaidi na ujira wake ni mkubwa. Katika faida, na tunaomba tuhitimishe na faida hii, japokuwa faida ni nyingi, lakini muda tayari umesha taraddad. Fadlu sadaqa ala almiskin walyatim wa ibn sabil wasailin, fadhila ya kutoa sadaka ukampa maskini, yatima, mwananjia na yule ambaye anaomba na ana sifa ya kuomba. Mwenye chake akatoa akawasaidia hawa au baadhi yao au mmoja wao, anakuwa amefanya khairi kubwa, na huo unahesabika kuwa ni wema, na kama amefanya kwa ajili ya Allah atapata jaza yake siku ya Kiyama. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, si wema tu kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, walakin albirra, lakini wema hasa, man amana billahi wal yawmil akhir, ni kwa yule ambaye anamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Kwa hiyo anaelekea mashariki au magharibi kwa amri ya Allah akiwa anamwamini na kuiamini siku ya mwisho, huyo ametenda wema. Lakini anaelekea mashariki, magharibi au upande mwingine wowote, lakini hana iman, huyu anachokifanya si wema. Walakin albirra man amana billahi, lakini wema ni kwa yule aliyemwamini Allah wal yawmil akhir, na akaiamini siku ya mwisho, wal malaika, Akaamini uwepo wa malaika, walkitabi, na akaamini vitabu vilivyoteremshwa na Allah, wanabiyin, akaamini manabii, wa ata almala, na akatoa mali, ala hubbihi, pamoja na kuipenda kwake, dhawil qurba, akawapa jamaa zake wa karibu, waliyatama, na akawasaidia mayatima, walmasakin, na maskini, wabna sabil, na wananjia au na mwananjia, wasailina, na akatoa mali yake pia akawapa wale wanaomba, wa firriqabi, na akatoa mali yake kwa kuwapa watumwa wanaonunua uhuru wao, wa aqama sala, lakini mwema ni yule ambaye katika anayoyafanya ni kusimamisha sala, wa ata zakata, na akatoa zaka, walmufuna biahdihim idha ahadu, na wema vile vile katika sifa zao ni wale ambao wanatekeleza ahadi zao pale wanapoahidi na muda ukawa umewadia wa kutekeleza ahadi. Wasabirina, na wema katika sifa zao ni wale ambao wanasubiri fil ba'sai, katika hali ya ufakiri na ukata, wadharai, na hali ya maradhi na magonjwa, wa hina albas, na wanasubiri vile vile wakati wa vita wanapokutana na maadui. Ulaika, hao waliosifika na sifa hizo, alladhina sadaqu, ndio waliosadikisha, bimaana waliokuwa wa kweli katika imani zao, wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wacha Mungu wa kweli mbele ya Allah azza wa jalla. Leo hapa tuwe tumefikia tamati, majlisi ijayo insha Allah taala tunaendelea na aya inayofuata baada ya hii. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Jazakumullahu khairan.